Uhitaji wa Mungu ambayo ni makusudi yake yaweze kukamilika katika maisha yetu. Haleluya. Leo ni sura ya 5 katika mfululizo wa masomo yetu. Kichwa kinasema mazoea na mfumo. Mazoea na mfumo. Hivi wakisema mazoea, huyu mtu amezoea, anafanya nini? Hebu tujadili kidogo. Mazoea, amezoea
Tabia ya kujirudiarudia.
tabia ya kufanya nini? Ya kujirudia rudia. Amefanya nini? Amezoea, amekuwa mzoefu. Kwa hiyo mazoea na mfumo. Na mfumo ni kitu gani? Mfumo. Eti jamani, mfumo. Mfumo ni nini?
Mfumo labda tunaweza kusema mpangilio fulani.
Mpangilio. Mpangilio fulani au utaratibu nini fulani. Huo ndio unaitwa nini? Mfumo. Na mfumo huo au mpangilio fulani huo unaweza, huo ndio unakuwa kiongozi au elekezi. Na ndio maana unapokuwa umenunua simu kuna maelekezo. Unapokuwa umenunua gari kuna maelekezo. Pikipiki kuna maelekezo. Karibu kila kitu unapokuwa umekinunua kuna maelekezo. Hata unaponunua gesi kuna nini? Maelekezo. Lakini katika maelekezo haya kuna uvivu wa kufuata maelekezo. Hebu niulize jamani, hivi ukinunua simu ina maelekezo yameandikwa pale, tena maandishi yenyewe ni madogo, huwa tunasoma tunamaliza? Si tunakuwa tunajua tu kwamba mbona hapa laini ya kwanza, hapa laini ya pili, hapa kuna kupiga, kuna kupokea, hapa ni message. Sema jamani, huwa hatufuati maelekezo. Kwa yale ni manini? Ni mazoea. Swali ni hili, yale mazoea ni mazuri au ni mabaya? Halo. Yale mazoea ni mazuri au ni mabaya? Ni mabaya. Maana kwenye maelekezo yale ndiyo usalama wa kulinda chombo chako. Na wakati fulani vile vyombo tunaviharibu kwa sababu hatukusoma maelekezo au utaratibu mzuri au mfumo rasmi wa uundaji wa kile chombo. Ndiyo maana maelekezo, tunapopewa maelekezo haya lazima tuweze kuyafuata. Na ndiyo maana kila siku asubuhi tunapokuwa tumekutana pia lazima tuweze kukutana kwenye mfumo. Mfumo wetu unasema ya kwamba kila inapokuwa imefika saa 2 kamili kuna darasa la nini? La walimu. Ile darasa la walimu linatuwezesha sisi kujifunza na kupata mbinu ili tunapokuwa tumekwenda kusimama na kufundisha washiriki tusiwe na mazoea, tunakuwa tumeshapata conclusion au wazo moja la mtunzi wa lesoni. Maana msipokutana, mkeo mtakuwa na mfumo wake kule nyumbani, mwingine kule, mwingine kule, unakuja kushangaa darasa liko hapa linajadili, jingine liko hapa linajadili, jingine liko hapa linajadili, lakini mada tofauti. Mada hii darasa hili wanajadili upendo. Mada darasa hili wanajadili nini? Wivu. Darasa hili wanajadili sijui namna gani, vitu ambavyo havipo. Lakini mkikutana ile asubuhi mnaweka wazo hili moja. Kwa ndio maana mazoea na mfumo lazima tuweze kufuata mazoea ya kale ya Mungu mwenyewe na mfumo wenyewe au mpangilio wa Mungu mwenyewe. Wewe mwanadamu, mimi mwanadamu, siwezi kujianzishia nikajiwekea mazoea yangu. Maana mazoea yetu tunasema shule ya Sabato inaanza saa ngapi? Saa 3. Sio jamani? Na walimu saa 2, wote saa 3. Na ukajiwekea mazoea, mimi saa 4 nitakuwa naenda. Na wengine wamejiwekea mazoea hayo mabaya. Tumeanza saa 3 shule ya Sabato, saa 2 darasa la walimu, saa 3 shule ya Sabato. Tumegawanyika kwenye lesoni, tunaingia kwenye huduma, watu ndio wanaingia. Naye amejiwekea mazoea na mfumo. Hiyo ni mifumo mibaya. Sijajua kama kwa Momoka watu wa namna hiyo hiyo wapo wanaojiwekea mazoea na mifumo yao.
Lakini mfumo wa Mungu haubadiliki, uko namna gani? Pale pale. Jamani, tusiishi kwa mazoea, tuishi kwa utaratibu. Halo jamani, tusiishi kwa mfumo, tuishi kwa mfumo ambao umeanzishwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Usiishi kwa mfumo uliojianzishia mwenyewe. Lakini ndani ya serikali ya nyumba yako unaweza ukajianzishia mfumo. Sio jamani? Kajianzishia mfumo kwamba mimi mfumo wangu tutakuwa tunakula mara moja kwa siku. Swali ni hili, mgeni amekuja na mfumo wake ni wa kula mara tatu, inakuwaje? Halo? Maana mfumo wako wewe umesema mara moja kwa nini na mmekubaliana, lakini mgeni akaja kusema kwamba jamani, hivi tumekula hivi jioni ndio imetoka hivi hivi. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba je, huu mfumo unaathirije jamii? Lakini mfumo wa Mungu haujawahi kuathiri jamii. Mfumo wa Mungu wenyewe unapokuwa umeufuata ni baraka tele unakutana nayo. Haleluya jamani. Anasema ya kwamba maigizo yanayotolewa na Roho Mtakatifu kupitia kwa Mtume Paulo kuhusu zawadi yanatupatia kanuni ambayo itatumika katika kurudisha zaka. Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Wakorintho ya kwanza 16 fungu la 2. Hapo anapohusisha wote, yaani wazazi na watoto, sio kwa matajiri tu, bali hata masikini wanahusika. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Wakorintho ya pili 9 na fungu la 7. Kile kinachotolewa kinatakiwa kutolewa kwa kuchukulia uzito wa ukuu wa wema wa Mungu kwetu. Kwa hiyo tunapokuwa kile ambacho tumekitoa tunachukulia ukuu ya kuwa ni ukuu au ni wema wa Mungu kwetu, hapo tunatoa kwa furaha, hatutoi kwa nini? Kwa huzuni. Kwa huzuni. Unapokuwa umetoa kwa roho ya huzuni na huku unanungunika, hiyo haiwezi kufanya nini? Ikakubaliwa. Kwa hiyo tuweze kutoa kwa kadri ambavyo Mungu ameturuzuku, Mungu ameturehemu, Mungu ametupa ukuu wake. Na hasa katika janga hili tunapokuwa tunatoa, basi tutoe, maana tunainua mioyo yetu kwa Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya jamani. Ni wakati gani ulio bora wa kutenga zaka na kuwasilisha sadaka kwa Mungu? Siku ya Sabato tunatafakari kuhusu ukuu wake na wema wake. Tumeona kazi yake katika uumbaji kama uthibitisho wa uwezo wake wa ukombozi. Mioyo yetu imejawa na shukrani kwa ajili ya upendo wake mkuu. Na sasa kabla ya kuanza mahangaiko ya juma jingine, tunamrudishia kile kilicho cha kwake. Pamoja na hicho, tunaleta pia sadaka ili kuthibitisha shukrani zetu. Kwa hiyo utendaji wetu utakuwa ni hubiri nayo, na kwamba ametufanya tu kuwa mawakili wake ili tuvitumie kwa utukufu wake. Kila tunapotambua wajibu wetu kwa Mungu, tutaimarisha huko kuwajibika. Shukrani inaongezeka kadri tunavyoonesha ile furaha inayoletwa na uhai kwa nafasi ya mwili. Kwa hiyo nasema kwamba ni wakati gani ulio bora wa kutenga zaka na kuhakikisha sadaka kwa Mungu? Ni wakati wowote. Wakati fulani tumeingia kwenye majaribu ya zaka, na majaribu hayo tunajitakia wenyewe kwamba mpaka usubiri siku ya nini? Ya Sabato. Nadhani ndio mazoea haya, na ndio maana tunasema kwamba mazoea na mfumo. Kwa hiyo leo tunajifunza tubadilike kutoka mazoea yale tuliyokuwa tumeyazoea, tuingie kwenye mazoea ambayo ni mazoea ambayo yatatufanya tusiweze kuathirika kiroho. Kwa matoleo yenyewe, unapokuwa tumefunga Sabato, halo, tumefunga Sabato, tumeingia siku ya kwanza ya juma, unatakiwa uanze kutoa. Unaweza ukatoa siku ya Sabato ukaja tu haujatoa, lakini matoleo yale uliyotoa siku ya Jumapili, uliotoa siku ya Jumatatu, uliotoa siku Uliotoa siku ya Alhamisi, uliotoa siku ya Ijumaa, yanahesabika siku ya nini? Ya Sabato. Halo.
Yes.
Na ndiyo maana kwa mfumo huo ibada ya mtu inakuwa imekamilika. Maana ibada ya mtu inakamilika kwa kuanza na nini? Na wimbo. Si ndivyo jamani? Maana ukianza wimbo, baada ya wimbo unafanya nini? Unaomba. Si ndivyo jamani? Baada ya kuomba linaingia nini? Somo. Baada ya somo inaingia nini? Halo, ibada iliyokamilika. Baada ya somo inaingia nini?
Somo la sadaka.
Somo la nini? Matoleo. Halo. Kwa hiyo kupitia zile ibada za nyumbani, maana wakati huo Mungu amekuwa ametubariki. Kama hajakubariki kwa siku hiyo, amekubariki siku ya Ijumaa, basi mawakilisho yapeleke siku ya nini? Ya Sabato. Lakini kama umebarikiwa siku ya Jumapili, peleka siku hiyo hiyo ya Jumapili. Maana ukisema ukae nayo mpaka siku ya Sabato, ukijaribiwa na njaa nao haina adabu. Halo, umezikusanya ziko hapo 5,000 ya zaka na nini na sadaka, unasubiri mpaka ifike siku ya Sabato, Unga unaisha kule kazini kwako unapofanya kazi, mipango ikabumba, ukarudi nyumbani ukaikuta 5,000, unalala na njaa mwe. Halo, utakubali kulala na njaa na 5,000 ipo? Kwa hiyo wewe kaitoe, halo, kaitoe kwanza. Ukishaitoa ndipo unaenda kwenye shughuli zako nyingine, kwamba Mungu, sasa mimi ninaenda kujishughulisha huko, na unajua ya kwamba mimi hali yangu sasa hivi sina kitu, nimetoa chochote. Unashangaa ukifika kule Mungu anafungua mibaraka. Kwa mfumo wa utoaji si lazima utoe siku ya Sabato. Unaweza siku ya Sabato ukaja usitoe chochote, lakini ukawa umetoa katikati ya nini? Ya juma. Haleluya jamani. Maana mibaraka ni kila siku, ni kila siku tunabarikiwa kiukweli. Yaani ukitoka lazima ubarikiwe. Ukitoka tu kwenda kutafuta lazima ubarikiwe. Kwa kile kidogo useme ya kwamba ngoja nikusanye ziwe nyingi ili bahasha ije iwe nzito nzito. Hiyo haikubariki. Inayokubalika ni kile kichache ambacho umekitoa kwa moyo wote na wakati mwafaka. Haleluya jamani. Hivyo matoleo kila siku tunatakiwa tuweze kutoa. Anasema ya kwamba zaka ya kwanza sadaka. Swala la kutoa halikuachwa katika muhemuko. Mungu ametupatia maagizo yaliyo wazi kuhusu matoleo haya. Ametaja mahususi zaka na sadaka kama kipimo cha wajibu wetu, na anataka tutoe bila kiukweli. Yaani ukitoka lazima ubarikiwe. Ukitoka tu kwenda kutafuta lazima ubarikiwe. Kwa kile kidogo useme ya kwamba ngoja nikusanye ziwe nyingi ili bahasha ije iwe nzito nzito. Hiyo haikubariki. Inayokubalika ni kile kichache ambacho umekitoa kwa moyo wote na wakati mwafaka. Haleluya jamani. Hivyo matoleo kila siku tunatakiwa tuweze kutoa. Anasema ya kwamba zaka ya kwanza sadaka. Swala la kutoa halikuachwa katika muhemuko. Mungu ametupatia maagizo yaliyo wazi kuhusu matoleo haya. Ametaja mahususi zaka na sadaka kama kipimo cha wajibu wetu, na anataka tutoe bila kukoma na kwa mpango. Hebu kila mmoja achunguze mapato yake mara kwa mara, ambayo yote kwa kweli ni mibaraka kutoka kwa Mungu, na hivyo atenge zaka kama fungu tengwa ambalo ni takatifu kwa Bwana. Fedha hii kwa vyovyote isije ikatumika kwa matumizi mengine yoyote, ni lazima itumike kutegemeza huduma ya Injili. Baada ya zaka kutengwa, sadaka, matoleo mengine na yatengwe kwa kadri Mungu alivyokufanikisha. Kumbukumbu la Torati 16 na ile fungu la kwanza. Kwa hiyo zaka itengwe kwa matumizi maalum, na zaka haitakiwi kuingiliwa na jambo lolote, na zaka haitakiwi kuguswa, yenyewe ni special, iko pale. Kwa swala la kutoa halikuachwa katika muhemuko, bali swala la kutoa limeachwa katika dhamira ya moyo wa mwanadamu. Najua daima mwanadamu Kuna vita aina mbili ndani ya moyo wa mwanadamu, na uwanja wa mapambano ni katika moyo wa mwanadamu, na mapambano hayo kuna vita kati ya Mungu na Shetani, na uwanja wa vita vyote vinasuguana katika moyo wa nini? Wa mwanadamu. Yaani vinashambuliana, viko hapa, mapambano yanapambana, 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 yanapambana. Lakini sasa utashindaje vita hii na muhemuko huu ambao mapambano yake ni ndani ya moyo wa mwanadamu? Kushinda muhemuko huu ni kukubali kwa mwaminifu katika maagizo na maelekezo ambayo Mungu wetu ametupatia. Haleluya jamani. Na maagizo hayo ambayo Mungu wetu ametupatia ni zaka na nini? Na sadaka. Mtu anayetoa zaka na sadaka, hata ukiona sura yake ina unyenyekevu. Halo. Sura yake ina unyenyekevu. Anakuwa na tabasamu fulani ya Yesu, maana Mungu amemvisha utukufu wake. Na mtu huyo anakuwa na heshima na kicho hata kwa viongozi, hata kwa watendakazi wengine, anakuwa na heshima. Hata anapouliza swali linagusa kila mtu, maana linakuwa ni swali la kiroho. Hata anapotoa nyongeza, anatoa nyongeza iliyoshiba, inabariki wengi, maana ni nyongeza ya nini? Ya kiroho. Lakini mtu ambaye yuko mbali na Mungu wetu, hata akiuliza swali mpaka watu wanacheka. Sasa na ile swali gani? Jamani, sasa nakuwa amekudharau jamani. Sasa ile swali gani? Jamani, nina nyongeza. Anatoa nyongeza sasa. Jamani, yani fulani jamani na yeye. Sasa jamani na yeye, hivi ndio nyongeza gani zile? Watu wanakudharau maana hata point zimekuwa ni pointless. Jamani, Mungu atusaidie. Tuvae utaji wa Mungu wetu. Tunapotembea, tunaponyenyekea, unajua tunafahamika vizuri sana. Hata ukiwa hapo Sabasaba, Mandela, wapi, tembea yako tu onyeshe ya kwamba huyu ni Mwadventista nani? Msabato. Mungu anatuvisha utukufu wa unyenyekevu tunapokuwa tumenyenyekea chini ya msalaba wake katika swala la uaminifu. Mwisho anasema kutimiza madai ya Mungu kwanza. Sio tu kwamba Bwana anadai kuwa zaka ni ya kwake, bali anatuambia jinsi anavyotakiwa kutengewa kwa ajili yake. Anasema kuwa mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, Mithali 3:9. Andiko hili halituambii kwamba tunatakiwa kutumia mali yote sisi wenyewe na kumletea Bwana mabaki, hata kama ni zaka ya uaminifu. Hebu sehemu ya Bwana itengwe kwanza. Hatutakiwi kuhesabu kuwa kitakatifu kile kinachobaki kutoka katika mapato yetu baada ya kufikiria kile tunachokihitaji hadi kuridhika, bali kabla ya kufanya chochote tunatakiwa kutenga kile ambacho ni cha Mungu kulingana na maelekezo. Watu wengi wanashughulikia mahitaji mengine yasiyokuwa ya msingi na kuacha Mungu akusanyiwe masazo ikiwa yatabaki, ikiwa siyo basi kazi yake itasubiri hadi hali itakaporuhusu. Lakini kumbuka msemo wa Kiafrika unaosema kuwa mto unaosahau ulipoanzia hukauka mara. Haleluya jamani. Mto uliosahau ulikofanya nini? Ulikoanzia hufanya nini? Hukauka. Kwa na sisi tukisahau tulikoanzia tutakauka. Si kwamba damu itaisha, ila tutakauka kiroho. Haleluya jamani. Kwa tutakuwa wakavu, tutatembea lakini tumekauka, tumekauka. Kwa hiyo zaka isiwe ya ziada, zaka iwe namba ngapi? Namba moja. Wengi wametoa ushuhuda jinsi walivyobarikiwa, na wengi wamefanikiwa wale waliobarikiwa. Lakini kuna mtu mmoja naye alitushangaza siku moja kule nyumbani alipokuwa ameugua, akasema ninakwenda kufa, ninaamini sijatoa nini zaka. Alikuwa na makisai hao wawili. Akasema hawa sijawatolea nini zaka. Akawapeleka kwa mhazini kwenda kutoa nini zaka na sadaka, na hana hata ng'ombe wengine. Swali ni hili, Ilikuwa ni zaka halali au alikuwa amechanganyikiwa? Halo? Alikuwa amechanganyikiwa, alikuwa ni zaka halali? Alikuwa amechanganyikiwa. Sasa kama wewe muhazini ameleta, unafanyaje? Unapokea. Sasa ameleta. Utasema wewe umechanganyikiwa, kafikirie kwanza. Mchungaji mmoja naye kataki tuko na. Na alikuwa na watoto 10, mchungaji. Akasema jamani, sijawahi kutoa zaka. Jamani, dunia hii mwache Mungu aitwe Mungu. Naye akapeleka watoto wangapi? Wawili. Hivi mhazini yuko hapo? Akasema huyu mtoto wa kwanza ni nini? Na huyu ni nini? Wewe mhazini unamkatiaje risiti? Halo? Kuna zaka ya kutoa mtu? Huo ndio nini? Muhemuko. Kwa hiyo zaka ni ya kukaa vizuri na kuweka mipango vizuri. Maana Mungu hataki izidi sana wala hataki ipungue, yeye anataka sehemu yake. Yule rafiki alipokuwa amepona, wakamwambia sasa wewe ulipeleka maksari. Si ulipeleka? Hasa kama mhazina angechukua ungekuwa unalimia nini? Akasema, ha, nilipeleka ng'ombe mimi? Si unaona kuchanganyikiwa sasa. Akawa amechanganyikiwa na malaria. Ameanza kuimba nyimbo ambazo hazitakiwi. Na mtu anapokuwa ameumwa, hapo ndipo maombi huwa hayakati. Leo mko wazima, mnaomba kama kulazimishwa. Ugua. Yaani Mungu ataitwa huyo mwe. Yaani ukiomba asubuhi, unaomba saa 3, unaomba saa 5. Mungu wangu, Mungu mponye mwanangu. Mungu mponye mume wangu, mponye mtoto wangu. Yaani maombi hayakati. Ukishapona tu, sema hayo maombi nilikuwa nataka tu niponyeshe mtoto wangu, amepona, shauri yako, mimi naendelea na shughuli zangu. Jamani, si ndivyo tunavyofanya jamani hivi? Kwa kumbe hata maombi tunapotembea tupumue maombi. Na unaweza ukashangaa toka asubuhi mpaka jioni hatujaomba. Ila tuliomba tu asubuhi. Halo, tuliomba asubuhi. Na maombi tunayaomba wakati wowote. Maombi unaweza ukaomba hata kama uko sokoni, hata kama uko barabarani unaomba. Halo. Hata kama uko mahali fulani ambapo wewe unaona haiwezekani, unaomba. Omba. Na wakati fulani unaweza ukaomba na huku macho yako yamefumbuliwa, lakini unafanya nini? Unaomba. Ila wakati fulani tena huwa mnaomba mkiwa kwenye ajali. Halo. Mkiwa kwenye ajali hapo huwa mnajitahidi kuomba. Ila kama kuna usalama hakuna. Tumesafiri siku moja kutoka Mbeya mpaka Sumbawanga, wakati barabara ni ya vumbi hii. Wakati ndio imeweza kutengenezwa. Sasa kuna kijana mmoja alikuwa anasema kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Tumefika Mushani hapa, tukakuta wamemwaga maji. Barabara imelowana, imekuwa chapa chapa. Zile sumri basi zimezikumbuka jamani zile. Sasa tumefika hapo kwenye uterezi, tukashangaa gari inaacha barabara inakwenda kugonga gema huko. Yule yule aliyesema hakuna Mungu ndiye aliyesema Mungu wangu. Akasema kumbe jamani duniani ni usanii. Watu wa Mungu tuache usanii. Haleluya jamani. Tumuombe Mungu wakati wowote. Haijalishi uko katika mazingira gani, omba, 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 omba wakati wowote. Na maombi lazima ombeni bila kufanya nini? Bila kukoma. Leo asubuhi tulikuwa tunakwenda ofisini Malonje kule. Tumefika kwenye utelezi hapo. Kashangaa gari navuta. Kufika hapo na mimi ndio nilikuwa nimekaa upande huu. Nikashangaa gari navuta kuna kunipiga kwenye gema hapo. Gari katulia hapo. Nasema Mungu, hivi nifanye hivi hivi jioni jamani, mchana huu jamani huu. Kwa kiukweli tunatakiwa kumtafuta Mungu Hapo ndipo tutafanikiwa. Kwa hiyo tuache mazoea, tumtafute Mungu kwa maombi. Maombi ndiyo kitu cha kwanza. Tukiwa na maombi ndipo Roho Mtakatifu atatukumbusha yale tuliyoyasahau yatupasayo kufanya. Lakini kama hatuna maombi, na ndiyo maana wengi zaka imekuwa hatutoi kwa sababu hata maombi hakuna. Maana maombi ndiyo pumzi ya Roho Mtakatifu ya kutukumbusha. Hata kwenye biashara zetu, unapofanya biashara, hebu omba pumzi ya Mungu ikukumbusha pasayo kufanya. Haleluya jamani. Tuache mazoea, tuingie kwenye mfumo wa Mungu wa kutakabali na kukubali kile ambacho Mungu ametuagiza. Mungu atubariki kwa jina lake Yesu, amina. Wangapi wanasema Mungu tusaidie, tusamee, tuachane na mazoea, tuingie kwenye mfumo ambao Mungu ametuandalia. Onyesha mikono. Mungu atusaidie sana. Basi tunakwenda kwa maombi. Maombi yetu ni yale yale, lakini leo tutaongeza jambo moja. Moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako kanitolea sasa nakupenda kuzidi pia. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama nasi twasamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.